La Loruk Baringo, shule nyingi zimeathiriwa na mashambulizi ya majambazi na kusababisha watoto kukosa elimu. Hali hii inatishia mustakabali wa vizazi vya baadaye na kuendeleza mzunguko wa vurugu. Wazazi na wadau wa elimu wanatoa wito wa elimu ya lazima, wakiamini kwamba elimu itakuwa silaha dhidi ya uhalifu na mzunguko wa machafuko kwa kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu. Kuna matumaini ya kupunguza uhamasishaji wa vijana kujiunga na magenge ya uhalifu na kukuza amani ya kudumu kwa jamii zinazozozana. Elimu inatiliwa mkazo kama njia pekee ya kuvunja mzunguko wa vurugu na kuleta mabadiliko chanya.
Reason Loruk Primary School, it has been known for area, its bandit area. Watoto pia wazazi wamepata burden mingi, vitabu 13 kwa mzazi. Tukaona naye tupunguzie mzazi gharama, tununulie vitabu haya na kalamu, geometrical sets, writing vessels, ndio at least mtoto apate learning environment yake kwe sambamba. Serikali waweze kufanya namna ya kuarrest watoto wadogo wenye wako mambo ya wale wazazi yao ni bandits. Waarestiwe wapelekwe border school yenye shule yenye nasoma, waarestiwe kupelekwa kwa shule boarding. Ndiposa hawa kizazi kubwa wakigrow hawataweza tena, wamezeeka, hawataweza tena kwenda kuiba watu. Hawa wadogo watakuwa wamesoma, hawataweza kuiba watu tena. Wakiarestiwa waende school, wasome shule kwa lazima, hiyo mambo ya uwizi ya mifugo na nini itaisha. Kwetu sisi ambayo tuliona hii maneno, tukaona hii mambo ya banditry ni ukosefu kutoenda shule kwa watoto. Sasa tukaamua kwamba kama serikali wangetafuta shule ambayo inaitwa arrest school yenye watoto wadogo wa wizi wa mifugo wenye wanaiba watu nafanya banditry, waarestiwe watoto wasome shule. Juu wengi hawasomi, wengi wao hawasomi. Hawasomi kabisa. Ukifuatilia watu wanaiba watu, watoto wao waende shule. Na ukigrow hivyo wakuwa wakubwa kubwa, so wataanza kuwa tu wakora mpaka mwisho. So tukaona tusaidie watoto wasome ndio wasifikirie mambo ya nini? Wizi ya mifugo. Na kama kuna vile serikali inaweza saidia kutafutia shule ambayo hailipwi, inaitwa arrest school. They go to the each and every household there for those criminals. Wanashika watoto wadogo, wanaarestiwa waende shule. Hiyo maneno, hiyo curve itaenda to flat. We will curve it like COVID-19.
Tukitoka huko kwa sasa.